Roli ya wenyeviti watendaji wetu wa kata. Nilizungumza na niliwaambia, tukizungumza local government na central government, central government inaishia kwa afisa tarafa, central government inaishia kwa afisa tarafa, local government inaishia kwa mtendaji wa mtaa kwa mijini. Katika vijijini kule kwenye halmashauri inaishia kwa veo, village executive officer. Sasa mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana, narudia tena, ulinzi na usalama uko chini yako. Tukisema ulinzi na usalama ni vitu vyote, ni mali za wananchi pamoja na mali za serikali. Ndio maana kila serikali inapopata uwezo inajaribu kumuongezea nguvu mtendaji wa kata. Zamani mtendaji wa kata ulikuwa huna polisi kata, si ndio? Sasa hivi si mtendaji wa kata umewekewa polisi kata? Maana yake kama vile mkurugenzi alivyokuwa na OCD na mkuu wa wilaya na OCD, na wewe nao umelekewa polisi kata. Mtendaji wa kata una afisa elimu, kama vile mkurugenzi alivyokuwa na afisa elimu, na wewe kule una afisa elimu. Mtendaji wa kata una maendeleo ya jamii, kama mkurugenzi alivyokuwa na maendeleo ya jamii, na wewe una maendeleo ya jamii. Tunakoenda nchi hii, mtendaji wa kata na wewe utawekewa muhasibu kule. Huko tunakoenda, yaani mambo ya kiuhasibu yataishia kule kule kule. Huko tunakoenda, mtendaji wa kata utawekewa mpaka mchumi kule, kwa sababu wanasoma hawa, watapelekwa wapi? Maana yake lazima serikali ikiwa na uwezo kwa ajili, sasa watakuwa dumped kule. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana, na ndio maana ofisi ile jengo lote lina vyumba 6 8 alikuandikwa mheshimiwa diwani, kwa sababu mheshimiwa diwani ni mpita njia. Miaka 5 anaondoka na kuja mwingine. Ndani ya miaka 20 wanaweza akawa madiwani 4, 5, akifa wakawa 30. Lakini mtendaji wa kata utabadilishwa tu kutoka kata moja kwenda kata nyingine, utakaa pale. Na ndio maana ile ofisi pale imeandikwa ofisi ya mtendaji wa kata, na chini ya mtendaji wa kata una watu wote wale wako chini yako. Sasa wewe ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa na majukumu yako ni makubwa sana. Ni serikali zetu bado hazijakuwa na uwezo mzuri, lakini zitakapokuwa na uwezo mzuri, mtalipwa vizuri, mtahudumiwa vizuri na mtapewa watumishi wa kuwasaidia wazuri. Kwa hiyo niombe mubebe dhamana mliokusudiwa. Haiwezekani kwenye kata mtendaji wa kata unashindwa kukaa na watendaji wa mitaa na kuwapa majukumu yao. Tumetumia milioni 400 nje ya bajeti mwaka jana, milioni 400 nje ya bajeti tumeweka post code. Sasa hivi post code zile pipe mnahitaji zile nguzo zile zinaibiwa, vile vibati vinavunjwa. Mtendaji wa kata upo, mtendaji wa mtaa upo, mwenyekiti wa mtaa upo. TARURA wanaweka alama za barabarani, hapa stop, hapa kilomita 50, hapa barabara hii usipite, hapa ni round tani 10. Vibao vile vinaibiwa. Mtendaji wa kata upo, mtendaji wa mtaa upo, mwenyekiti wa mtaa yupo. Hakuna mtu yeyote anachukuliwa hatua. Takataka watu wanakuja kutupa kwenye mifereji, mtendaji wa mtaa upo, mtendaji wa kata upo. Watu wanaanzisha madampu yao, mtendaji wa mtaa upo, mtendaji wa kata upo, na mwenyekiti wa mtaa upo. Sasa niwaombe, nina msemo wangu nimeurithi kwa Mheshimiwa Meja General mstaafu Saidi Salim Kalembo, asema umeomba kazi, umepewa kazi, fanya kazi, usione kazi, ukishindwa kazi, acha kazi. Kuna watu wanataka kazi, watapewa kazi, wafanye kazi. Maana yake huku nje tuna watu wengi wanataka kazi, Na watu wanaosoma Public Administration and Human Resource ambao ndio mambo ya utendaji wa kata, rafiki yangu wako wengi huko wewe. Maana University of Dar es Salaam peke yake kila mwaka inazalisha wanafunzi 400. Hao ni wa human resource peke yake. Sikwambii Mzumbe, sikwambii UDOM, sikwambii huko kwenye vyuo hivi vya Hombolo na nini, sikwambii huko.
Chuo cha Utumishi Kange.
Bado chuo cha utumishi Kange na vyuo vingine vya utumishi. Sasa tufanyeni kazi kwa weledi. Na tatizo la sisi watendaji wa kata ni moja tu. Hatuwatumii watendaji wetu wa mitaa vizuri. Let us delegate power. Tu delegate power huku chini kwa watendaji wetu wa mitaa. Tuwape majukumu, alafu tuwasimamie wale majukumu. Lakini ifike mahali tukae vikao vya kuwapima wale watendaji wetu wa mitaa, tuwape commitment. Masuala ya usafi, masuala ya ulinzi na usalama ni vipaumbele vya kata zetu vyote. Lakini bahati nzuri tuna maafisa tarafa pale, wao wana kati ya cross. Wanafanya kazi za central government na wanafanya kazi za local government. Ndio maana unamwona afisa tarafa yuko hapa. Afisa tarafa, he or she is responsible to both. Yuko responsible kwa mkurugenzi na yuko responsible kwa DAS na mkuu wa wilaya. Anafanya kazi hizo zote mbili. Hili mulielewe. Kwa hiyo anapokuja afisa tarafa akakupa maelekezo, ujue umepewa maelekezo na mamlaka. Ni sawa sawa unapomuona mtu wa TARURA. Mtu wa TARURA anafanya kazi na halmashauri, lakini anafanya kazi na TARURA makao makuu. Mtu wa RUWASA anafanya kazi na halmashauri, anafanya kazi na Wizara ya Maji makao makuu. Ndivyo hivyo. Mtu wa idara ya ardhi anafanya kazi na mamlaka ya halmashauri, lakini wakati huo huo anafanya kazi na wizara kupitia ofisi ya kamishna. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo ni flexibility tu, kujua tu, kwa sababu lengo letu wote sisi na central local government na central government, lengo letu ni kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kwa haya machache ni waombe watendaji wa kata, tukitoka hapa, hebu tutoke kivengine, tukajitambue. Hakuna kitu kizuri kama kujitambua wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, basi ujue wale walikuwa chini yako. Hatukukuletea yule afisa elimu pale kimakosa. Hatukukuletea afisa maendeleo ya jamii pale kimakosa. Lazima afisa maendeleo ya jamii umpe kazi, na lazima ukague kazi zake, na lazima ujue amekwama wapi. Mkurugenzi ana kikao chake anaita counseling management team. Wanakaa na wataalamu, na wewe uwe na kikao chako na wataalamu wako, mkae kabla mjaingia kwenye WDC. Mkileta vitu kwenye WDC, mkileta agenda, muwe tayari mshazi brainstorm kwenye management yenu. Huyu mganga mkuu wa hapa ana kitu kinaitwa CHMT, City Counseling, City Health Management Team. Kabla hajaenda kwenye CMT anakwenda kwenye City Health Management Team kule, alafu anapika kule, analeta kwenye counseling. Kwenye counseling analeta kwenye kamati ya fedha, tunaleta kwenye baraza. Na wewe tengeneza mazingira huko, mjue responsibility zenu. Nawaambia haya kwa upendo mkubwa, kwa amani, kila mtu atimize wajibu wake. Na lengine, mtengeneze kitu kinaitwa collegial relationship. Collegial relationship. Mfanye hicho kitu kati yenu nyinyi na madiwani. Kuna ubaya gani ukawa na muupdate diwani kila kitu kinachoendelea kwenye kata yako, hata kama vikao hakuna. Diwani kuna hiki, diwani kuna hiki, diwani kuna hiki. Diwani afahamu. Mheshimiwa Diwani Saidi Mbaruku anaishi vizuri sana na mtendaji wake wa kata ya Central. Na namjua, namfahamu dada yule tangu nafanya kazi Red Cross pale, namjua anavyoishi na watendaji wote aliokuwa nao pale. Na bahati nzuri ni dada ambaye hajahamishwa tangu siku hizo yuko pale, kwa sababu ya mashirikiano yake na uzoefu wake. Hujasikia diwani akilalamika yote anayepita pale na alifanya naye kazi.
Kwa hiyo niombe na madiwani wengine muwe na mahusiano mazuri na watendaji, lakini na watendaji muwe na mahusiano na watendaji wenu.
Mimi na mambo mawili tu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nataka nisisitize hili ambayo umeyazungumza katika baraza lako la madiwani, na kwa sababu chama ndio kinachosimamia haya, hasa maelekezo uliowapa watendaji wako wa kata. Watendaji wa kata walikuwa mara nyingi sana wanajisahau, lakini leo nimefarijika. Mwenyezi Mungu amekukumbusha katika baraza lako hili, umewasisitiza kwamba wao ndio wenye serikali ambao wanamwakilisha rais kule katika kata zao. Mimi nimefarijika sana. Na hili walikuwa wanafanya labda kwa sababu ya kidogo wanakuwa na wasiwasi, lakini leo umewapa nguvu kwamba wanapotenda kule wanatenda kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Unateremka chini hapa mpaka wanamwakilisha mkurugenzi katika hili jiji la Tanga kwa niaba yako. Mimi nimefarijika sana. Sasa niwaombe watendaji wa kata, changamoto nyingi sana, nendeni mkazisimamie kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyokuwa imeagiza. Mambo mengi yanaenda sivyo. Nyinyi ndio wenye serikali. Wewe unao uwezo wa kumuita, kumwambia OCD njoo hapa kuna jambo hili, unao uwezo huo. Kwa hiyo nataka na mimi niwaombe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mwende mkasimamie. Kuna mambo ambayo yanafanyika ya ovyo ovyo, sio lazima aje mkurugenzi. Wewe uko kule unamwakilisha mkurugenzi, wewe una idara zote pale unazo. Utakuta mtu mwingine anajenga bila mpango, hana kibali cha kujenga, anajenga. Wewe mtendaji wa kata upo pale. Kuna watu wanafanya kazi barabarani, wanajenga vibanda barabarani, wanakuja kubomolewa na TANROADS. Nyinyi mpo mnaharibu taswira ya Chama cha Mapinduzi. Naomba msimamie hili jambo. Kuna watu wengine wanachukua maeneo yasiyokuwa ya kwao. Kwa mfano, juzi tumeitwa tukaenda katika kata ya Mzizima. Watu mnawaacha wanaingia mpaka mtu anakuja kusema ile eneo la kwake, mtendaji wa kata upo. Mimi niwaombe sana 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 sana. Leo meya amezungumza vizuri hapa. Lakini la pili, mstahiki, nataka nikuhakikishie haya uliokuwa umeyafanya leo ndio ambao yamo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Iko miradi mingi ambayo haifanywi, lakini leo umeendesha kikao hiki kikiwa transparency kabisa. Kuna watu walikuwa hawajui, leo wamejua kwamba kumbe kuna sehemu fulani imepelekwa shilingi hizi, sehemu fulani imepelekwa shilingi hizi. Sasa hapa wamekuwa transparent kabisa. Mimi nataka nikuombe sana, na mimi tunategemea kukaa katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6. Nilikuwa nina noti hapa. Kila kata muda ambao umepewa utatekelezwa ule mradi. Tumeandika hapa. Kabla ya kuingia kwenye halmashauri kuu ya chama, tutapita katika miradi hii ambayo imekaa muda mrefu haijafanyika kazi. Na leo nimejua kwamba kumbe kuna tatizo labda kwa mchumi, liko tatizo kwa mkuu wa idara, liko tatizo kumbe kwa mkuu, kwa mtendaji. Hapa ndio tumejua. Mtakapoingia katika kamati ya siasa, haya ambayo mmeandika leo, bahati nzuri nitakwenda kuwaambia kwamba tatizo hili tutakapokuwa tunapita tunajua kwamba haya tatizo hili limeanzia kwa bwana fedha, tatizo hili limeanzia huku, tatizo hili ni la mtendaji. Kuna miradi mingi sana ambayo imechambua mstahiki hapa, ambayo ukiangalia tu kwa maelezo tu ya leo unapata picha kwamba tatizo liko wapi. Mimi niwaombe sana waheshimiwa, haya mnaoyafanya, haya mnayoyatekeleza yatatusaidia sisi Chama cha Mapinduzi kushinda mwakani 24 na 25. Wala hili sio jambo la mtu labda unafikiria unamkomoa Spora mama huyu wa watu maskini ya Mungu kwamba jambo alifanyi unamkomoa. Hapana.
Chama cha Mapinduzi ndio unachokikomoa. Sasa nataka niwaambie hapa transparency kabisa, tutakuja na maazimio katika wale watu ambao wanatukwamisha. Tutakapoingia katika halmashauri kuu, leo nimeona hapa kwamba kumbe kuna watu kazi yao ni kukwamisha tu hela kweli ya serikali tangu Februari mwaka jana haifanyi kazi, imekaa tu. Unajaribu kujiuliza maswali unakosa majibu. Sasa tunaona sijui unamkomoa sijui mama watu huyu Dr. Spora naye kwa sababu ameletwa maskini na Mungu, au sijui unamkomoa meya hapa, au unawakomoa madiwani. Mimi najaribu kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Kwa hiyo Mstahiki, nataka nikuhakikishie tutakapokuja na maazimio katika halmashauri kuu, bahati nzuri na nyinyi mtakuwepo, tunaomba yale maazimio mwafanyie kazi kama vile ambavyo kamati kuu ya siasa ilivyokuwa imetoa maazimio baada ya kupokea taarifa ya CAG. Kwa hiyo na sisi sasa tutakuja na maazimio baada ya kupitia hii miradi yote ambayo imeandikwa ambayo haitekelezeki. Nani kipingamizi hapa? Nani anaitaka Chama cha Mapinduzi kisishinde katika uchaguzi wa 24 na 25? Haya yaliyozungumzwa hapa, usifikiri kwamba mtu ameyazungumza labda meya alikuwa anazungumza kwa hasira, lazima ufanye utatambua. Hapana, haya ni maelekezo, ni mahusiano mazuri. Nataka niwaombe sana, tutakapoondoka hapa tunatakiwa tuwe wamoja. Umoja ndugu zangu ni nguvu, utengano ni udhaifu. Chama na serikali tukiwa kitu kimoja siku zote tutashinda sana. Na ndio maana unaona katika vikao vyetu tunaanza kwanza kuweka kikao chetu cha chama ndani, kuweka katika situation kwa harmony. Vitu ambavyo madiwani hawa wangekuja nayo hapa, nyinyi wenyewe mngeshangaa jinsi yanavyoandikwa. Lakini tunajifungia kwanza, tuna harmonize the situation kwamba jamani, tutakapoingia kule jaribuni kuangalia. Bahati nzuri mama huyu mpaka jana mstahiki meya anamwambia mkurugenzi, tunamwomba fulani na fulani. Sio tunawaita kwa nia mbaya, ni katika kuharmonize the situation ili kusudi watu wote tuwe wamoja. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi hiki ni ndio serikali yake. Sisi ndio wenye duka. Naomba tushirikianeni, wala msifikirie kwamba sisi tuko pamoja katika kuongozana. Baada ya kusema hapo, mstahiki, Chama cha Mapinduzi kinawasalimia na kinawatakia kila laheri.
Kwa kweli kazi inaendelea Tanga. Tunaiona kazi inaendelea, nashukuru sana na ninafurahi kwa kweli. Mstahiki Meya, mimi nakushukuru sana. Kusema kweli, nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo tunavyoendesha halmashauri sasa. Yaani mimi nakushukuru. Mungu akubariki sana. Mungu akupe moyo huo na akuwezeshe zaidi na zaidi. Mimi halmashauri hii ikipata maendeleo, mimi basi ndio furaha yangu. Yaani hata bila kula chakula, mimi ninachotaka maendeleo. Sina kitu kingine ninachokitaka, ninachotaka mimi ni maendeleo. Tena maendeleo makubwa na haraka. Na ndio maana hapa ninaangalia, namuuliza mchumi, hiki hatuwezi kufanya hiki, mabati tu, sijui taa tu, hatuwezi kufanya. Yaani namuuliza mchumi. Kwa hiyo yani natamani nifanye kila kitu. Ningekuwa na uwezo wa kukusanya mapato makubwa sana, kila kitu kifanyike, kwa kweli tungefanya.